Na mtazamaji wangu, habari kubwa zinazozidi kutikisa Tanzania hivi sasa ni kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa gerezani, moja kwa moja ameweza kukutana na rais wa Malawi Lazarus Chakwera, na mazungumzo hayo yameweza kuibua maswali mazito katika siasa za Jamhuri ya Tanzania. Je, ni nini hasa kiliweza kuzungumzwa katika mkutano huu wa siri ama mkutano huu uliokuwa wa viongozi wawili, Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na Mheshimiwa Lazarus Chakwera? Mtazamaji wangu, kuna mstakabadhi wa siasa za Tanzania. Usiondoke kwa hii taarifa kamili. Naam. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu msimamo ambao Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuwa nao kwa muda mrefu, msimamo wa no reforms no election. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi kuhusiana na habari hii, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, basi moja kwa moja litakuwa ni jambo jema kwa wewe hapo kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu maamuzi ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa nayo, maamuzi ya no reforms no election. Hivyo basi huenda ikawa hakuna jambo geni ambalo limeweza kujadiliwa pakubwa kutokana na uwepo wa rais wa Malawi, ila tungependa tuweze kufahamu jambo ambalo uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa unajaribu kuibidisha ama kusukuma kwa bidii liweze kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia chama Chadema kimeweza kuachiwa huru kurejelea kikamilifu siasa za Jamhuri ya Tanzania, hii ikionyesha wazi kwamba hivi sasa serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kujipanga kukabidhiana na upinzani wa chama Chadema kikamilifu. Kwanza kabisa kutakuwa na kushinikizwa kwa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kufanya reforms, na mbaya kabisa huenda tukashuhudia katiba mpya kupendekezwa, na huenda hata katiba mpya ni moja ya hoja ambayo imeweza kujadiliwa na Rais wa Malawi pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya uwepo wake huko gerezani. Ila ningependa pia ufahamu kwamba kwa uhuru wa chama Chadema ambao hivi sasa wameweza kupewa na mahakama ya rufaa, mtazamaji wangu, moja kwa moja tutarajie ahadi walizoweza kuziahidi viongozi wa chama tawala cha CCM waweze kuyatimiza ama kutimiza ahadi hizo. Juzi kati tumeshuhudia mbunge wa Kigoma Mheshimiwa Baba Levo ama Clinton Chipande moja kwa moja aliweza kuamka katika bunge na kuweka hadharani kwamba yeye hataweza kuelekea kwa wana Kigoma kutokana na mafuriko na barabara mbaya ambazo zimeweza kushuhudiwa baada ya mvua kunyesha. Hii ikionyesha wazi ya kwamba huenda uongozi ulioko madarakani ndiyo bado haujaweza kutenga fedha ambazo wabunge wanahitajika kwenda kuzitumia katika miradi ya kuboresha maeneo ama mikoa mbalimbali. Lawama hii ikielekezwa katika uongozi ulioko madarakani, na ndipo ambapo kiongozi kama Mheshimiwa Baba Levo asingependa kuhusishwa na hali duni inayozidi kushuhudiwa huko Kigoma, bali lawama yote iweze kusukumiwa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutoka ngazi za juu. Hii hapa kwa mara nyingine inazidi kuashiria wazi kwamba huenda majadiliano yaliyofanywa naye Mheshimiwa Tundu Lissu huenda ikawa ni jinsi gani ambavyo baada ya uhuru huu wa chama Chadema kurejea kikamilifu kisiasa, ni hoja gani ambazo ziweze kuwa ni hoja za kwanza ziweze kufanyiwa ama ziweze kutuliwa manani, ziweze kushughulikiwa. Na mtazamaji wangu, kwa kweli, kwa njia moja ama nyingine, rais huyu wa Malawi ni rais ambaye sio mkiukaji wa haki za binadamu. Hivyo basi, huenda kwa njia moja ama nyingine tukashuhudia uongozi huu ulioko madarakani kuanza kulipa idadi kubwa ya watu walioweza kuathirika na maandamano ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 hadi mapema Novemba tarehe 3 mwezi wa mwaka 2025, kunradhi. Na mtazamaji wangu, kwa kweli, iwapo hayo yote yataweza kufanyika, basi ifahamike na ijulikane ya kwamba Mipango yote iliyokuwa ikipangwa na uongozi ulioko madarakani haijaweza kwenda jinsi ambavyo walikuwa wakitarajia, na ndipo ambapo hivi sasa wanazidi kulazimika kumwachia huru kiongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu ama kumpa nafasi ya uhuru wake uweze kupatikana kirahisi, tofauti na hapo nyuma walivyoweza kuweka uhuru wake Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa ni jambo gumu katika Jamhuri ya Tanzania, sawia na chama Chadema kuwa ni hatia kubwa kwa chama hicho kujihusisha katika siasa za mwaka 2025. Na mtazamaji wangu, ifahamike kwamba hivi sasa Watanzania pamoja na baadhi ya wanaharakati sawia na viongozi wakuu wa chama Chadema waliweza kutishia ya kwamba iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu hataweza kuachiwa huru, basi huenda tungeweza kushuhudia maandamano mapya nchini Tanzania. Ila kauli hiyo kidogo iliweza kuonekana kuleta utata kwa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na huenda ndipo ambapo ameweza kulazimika kufanya maamuzi haya ya kiongozi huyo Rais wa Malawi Lazarus Chakwera kuja nchini Tanzania moja kwa moja kuelekea gerezani na kuwa na mazungumzo naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Hii hapa ikiwa ni dalili ya uhuru wake Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa karibu na kuwa ni habari njema kwa wana Chadema, kwani siku ya jana Mheshimiwa John Heche ambaye ni mwenyekiti msaidizi katika chama Chadema aliweza kuweka wazi kwamba chama Chadema baada ya chama hicho kuachiwa huru kurejelea hafla za kisiasa nchini Tanzania, basi moja kwa moja sauti ya wanyonge imeweza kuachiwa huru. Mtazamaji wangu, kauli hiyo ama kauli ile aliyoweza kuizungumza Mheshimiwa John Heche sio kauli alikuwa akizungumza kwa bahati mbaya, ila kuna kulenga mahali anazidi kulenga na anazidi kulenga Watanzania waweze kujua na kufahamu kwamba kwa wakati huu Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuwa huru na pia ataweza kurejelea hafla zake za kisiasa katika Jamhuri ya Tanzania, sawia na jinsi gani ambavyo chama Chadema kimeweza kuachiwa huru kurejelea na kuendeleza siasa walizokuwa wakizifanya mwaka 2025 kabla ya kusimamishwa. Hii yote ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani hivi sasa kama kweli haungeweza kuogopa uongozi ama timu ya chama Chadema, basi leo hii tungekuwa tukizungumza ni serikali ya chama Chadema ingekuwa madarakani, kutokana na upinzani na jinsi gani ambavyo walikuwa wameweza kujipanga kwa uchaguzi ulioweza kupita na jinsi gani ambavyo manifesto yao yaliweza kuvutia idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania. Mtazamaji wangu, kwa kweli ni habari njema na ni jambo la furaha kubwa kwa wanachadema na hata Watanzania kwa ujumla. Ila ikumbukwe kwamba katika siasa hakuna chochote kile kishawahi kutokea kwa bahati mbaya, bali yote hutokea ikiwa na mpangilio ambao unazidi kufuatiwa. Hivyo basi kuja kwa rais wa Malawi nchini humu nchini Tanzania na mwisho wa siku uhuru wa chama Chadema umeweza kushuhudiwa, basi moja kwa moja uhuru wa Mheshimiwa Lissu nao haupo mbali. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.